Mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika na tumefanya mazoezi yetu ya mwisho. Wachezaji asilimia 95 wote wako salama, isipokuwa wale ambao walikuwa na maumivu ya muda mrefu, hao wataendelea kuwa nje. Baadhi ya wachezaji tutawakosa akiwepo Mali Hamisi, Kimwaga, hao ni baadhi ya wachezaji na Kado ambaye ameenda kutumikia taifa hili, hao ndo watakuwa hawatokuwa kwenye sehemu ya kikosi chetu hapo kesho. Baada ya ligi kusimama, tumeendelea tena na maandalizi kama ilivyo. Tumeweza kutumia huu muda ambao tumeupata kuweza kurekebisha yale matatizo ambayo yalikuwepo na kuboresha yale mazuri ambayo yalikuwa yakifanyika ili tuweze kutoka kwenye hii hali ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu mechi ya kesho ya Prison ni mechi ngumu. Tumeona Prison wanavyocheza, wana timu nzuri, wana benchi la ufundi zuri. Tuna hakika kama hapo kesho mechi itakuwa ya ushindani na itakuwa ya nguvu. Tunawaomba mashabiki wetu wasogee, tuwe nao karibu, tushikamane. Tuna hakika tutaweza kutoka kwenye hii sehemu ambayo tupo kwenda juu zaidi.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tumefanya maandalizi yote, tumefuata maelekezo ya walimu. Kwa kesho panapo majaliwa tutaenda kufanya kile kitu ambacho mwalimu wetu ametuelekeza. Kwa hiyo tumekaa na walimu vizuri, wametuelewesha, tumetrain vizuri katika kipindi chote cha maandalizi mpaka kesho panapo majaliwa tutaenda kufanya kile kitu ambacho walimu wametuelekeza. Kwa sisi tunasema hiki ni kipindi cha mpito na tumekaa kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi, tumeweza kukaa kuzungumza, tukajenga pale ambapo tumekosea, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri katika mechi inayokuja na zinazokuja pia. Prison tunaheshimu kwa sababu ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri pia. Kwa hiyo sisi tutaenda kupambana na timu kubwa na timu nzuri pia. Kwa hiyo tutafanya kile kitu ambacho tunaweza tukakifanya, matokeo yake tuweze kupata matokeo.